Uwatendee siku ya leo. Mungu fanya jambo.
Haya, ndio mtume, ndio mtume. Kumbe umefanya mambo ikafanyika.
Hey. Mtume. Sema aki Mungu kama mtume. Sema jambo haki ya hawa mama. Tenda jambo kwa hawa mama.
Tutendee jambo.
Mtume fanya jambo. Sema jambo kwa hao, ona hata upepo imekuja.
Tutendee.
Watendee.
Tutendee haki malaika.
Watendee. Haki watendee. Watendee wafanyie watendee hawa.
Tutendee, tumehangaika.
Umesikia venye tumeomba. Asante Mungu. Hadi upepo imekuja. Ndio hiyo. Hiyo ni baraka. Hiyo ikisikianga, hiyo mnaanza kutendewa. Fanya miujiza. Fanya miujiza Mungu. Ndio hiyo baraka inashuka. Ndio hiyo baraka inashuka kwa wanawake. Shika hivi. Sasa mmesikia nikiomba. Sasa mnataka niwasaidie aje?
Lazima tutusaidie
Hapana, mimi
Sasa
sisi. Sisi lazima utusaidie.
nitawasaidia. Sasa
Tumesikia unasaidia watu wengi, lazima utusaidie sisi.
sawa basi. Hata kama nataka kuwasaidia. Sasa hata kama ni maombi. Sasa hata kama ni maombi mnataka. Mtu anaombewanga hivi na nguvu.
Hapana, sisi hatukuachilia mpaka utusaidie.
Tukuachilie, lazima tusaidike.
Ai. Sasa hata kama nilikuwa si mngewacha tu nikae tu hapa, mkuje tu na upole niwasaidie. Madam. Ni nini?
Na tunataka kusaidika.
Tunataka kusaidika.
Tumesikia unasaidia watu wengi, lazima sisi tusaidike hapa.
Sawa, nimesikia sikatai, mnasaidia watu. Si hata ni mimi nasaidia, ni Mungu anasaidia watu. Hata mnashtua hata mtoto atalia. Mtoto atalia. Baba nyamaza. Ona mtoto hata analia.
Atalia tu, lakini lazima sisi tusaidike.
Sasa basi mniambie mna nini? Ni nini shida?
Tuko na mashida, tuna kazi, mtoto ana chakula, tuna rent, tunahangaika tu huku na huku, lakini tumesikia umesaidia Mama Martha huku na huku. Sasa tunaomba utusaidie sisi.
Sasa mkinisukuma sukuma hivi, sisi basi acha mtoto nyamaza.
Hapana, tusaidie.
Sawa, sawa basi mimi nitawasaidia. Kuwasaidia tu ni njia moja. Kuwasaidia tu ni kuomba Mungu. Sivyo? Sasa heri tukae tu kwa hali pole pole. Hata tunyamazishe. Basi hata tunyamazishe mtoto, siendi mahali.
Sawa, sawa.
Nyamaza baba. Nyamaza, nyamaza, tutakuwekea Cocomelon. Nyamaza, nyamaza. Ona hata mnashtua hata mtoto. Mnamshtua.
Ako na shida. Njaa, hana chakula.
Sasa nataka mtoto
Tunaomba utusaidie tupate chakula.
Sasa nataka kusaidia Mama Martha. Sasa nyinyi nitawasaidia tu. Anyamaza, chakula atapata.
Sawa.
Mimi venye mnasema sijui ako na njaa, mabwana wamewawacha.
Sawa.
Sasa kwani mimi ndio nitakuwa bwana yenyu? Si bwana ni yeye.
Hapana, tu venye ulisaidia Martha, tunataka pia sisi utusaidie.
Hapana, mpaka utusaidie sisi, tuache kuhangaika na watoto huku.
Martha
Sasa nataka nisaidia Mama Martha. Mama Martha bado tunaendelea naye na hii safari.
Alitajirika, sasa ana mashida.
Mama Martha si ati alitajirika. Ninyi najua nyinyi mmesikia tu story. Mama Martha bado anatafuta bwana yake. Yeye kitu alitajirika kiroho. Ndio maana roho yake imeinuliwa.
Hata sisi tunataka kutajirika hiyo kiroho.
Si ndio mimi nawaambia.
Tuinuliwe.
Sasa mmenipata tu naomba hapa polepole. Nyinyi mmekuja tu shon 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 mmenigrab. Sasa si mngewacha tuombe Mungu. Mungu ndiye anafungua njia. Sikatai hata kama mtoto ako na njaa, hata kama bwana wamewawacha. Mungu ndiye anarudisha haya mabwana. Mungu ndiye analeta chakula. Mimi najua ile kitu Mama Martha alisema watu wamefungwa. Ndio maana nakuja hapa kila siku niombee watu. Ninyi hata sasa maybe mambo yenu ilifungwa, lakini Mungu ndiye ako na uwezo wa kufungua, si mimi. Tukae hata mahali, hata tutafute hata kama ni pale tukae chini tuombe.
Sawa, sawa.
Mimi sitaenda. Sitaenda mahali. Au wamenigrab, siendi mama, siendi. Hata basi nikae. Na basi niambie shida ni nini? Shida ni nini?
Niko na shida, sina chakula, sina pa kuishi, mtoto anahangaika. Naomba tu nisaidie venye ulisaidia Mama Martha. Niweze Mungu anifungulie pia mimi njia.
Sawa, mimi ndaweka Mungu, ndaambia Mungu akufungulie njia. Kitu ya maana ya kwanza ni unaamini Mungu. Wewe pia unaamini Mungu.
Nani?
Naamini Mungu.
Mtoto nyamaza. Leo Mungu atafungua njia. Naona mtoto analia.
Amen.
Mimi naelewa. Hata nikikuwa na kina Martha, mama pia, mama akienda ile wakati juu nyinyi mnasema mlisikia. Mungu atafanya miujiza. Haki mimi najua Mungu atafanya miujiza.
Amen.
Msinishike hivyo tena. Unajua hata mimi nafanya naogopa. Mnaogopesha hata mtoto na njaa. Na mnacheka.
Wacha alie, kwani hata akilizi mpaka utusaidie tupate chakula yake na mahali atalala.
Mama, Ni nini ilifanyika? Kwani huyu mtu amefunga watu wengi aje?
Ametufunga, tunahangaika huku na huku. Chakula hakuna, kazi hakuna. Ndio leo tumeshuhudia, tunataka ututendee venye ulitendea Mama Martha, at least tukue pahali pazuri.
Sasa niwatendee venye nitendea mama. Si nawaambia mimi natumika na Mungu. Mungu mimi ni pathway, yani barabara. Unaona? Mungu ananitumia hizi, mimi nakuja naomba. Mungu ananiambia kitu watu wafanye, Mungu anafungua njia. Unaona vile tulinisaidia Mama Martha. Tulikuwa tu tunaomba kila wakati na njia ikafunguka. Sasa hata nyinyi mkiamini namna hiyo, njia itafunguka.
Sawa, tutaamini.
Tutaamini basi, tuombee basi.
Sasa niwaombee. Mnaamini?
Eh, tunaamini.
Sasa hebu wewe umesema shida wewe nini inakusumbua?
Mimi unaona huyu mtoto babake aliniacha, sina pa kulala, hata manguo zake zina, sijui sasa mimi nitafanya nini haki. Si unisaidie haki.
Sasa nitakusaidia, unataka nikusaidie na mali ya kulala? Kama unataka nini?
Kama uko na mahali naweza enda nilale na mtoto wangu ni sawa.
Sasa nitasaidia wangapi? Mimi Mungu ndiye afanye tu miujiza. Sasa hata mimi nilikuwa niombe hapa niende niangalie Mama Martha. Nyinyi mmesha
Sisi ni Mungu ametutuma tu kwako.
Mimi nilikuwa niombe tu hapa nitoke hapa niende kwa Mama Martha tujue tuna ni what next. Nyinyi mmenikwamia. Mmeniweka chini. Hata sasa mmeniweka ni kama tena mimi ni mfungwa. Yaani mmesimama hapo kama bodyguard.
Tunataka ututendee. Ututendee, utuombee hata sisi Mungu atuonekanie.
Sijui nitafanya namna gani. Sasa hapa nitafanya namna gani? Mungu. Mimi sasa unataka. Ai.
Mimi nataka utusaidie.
Sasa ukinifanya hivi sasa sitakusaidia. Sasa ukinivuta hivi yote.
Nataka unisaidie.
Sasa mama mimi sasa mimi nitaenda. Sasa ona unafaa mtoto analia.
Tusaidie tu.
Sasa
Saidia wengine.
Sasa nikusaidie nisaidie. Mimi nimekuambia ni Mungu. Wewe unaombanga.
Jamii, kila siku.
Unaombanga. Unaombanga. Ona venye mtoto analia huko sasa. Unashtua hadi mtoto.
Atatulia, atatulia tu.
Mungu baba, sasa hivi kwani huku ni wapi? Ama nyinyi mmetumwa mkuje mnisumbue hapa?
Tumetumwa, tulikuona pahali ndio kwa maana tumekukujia utusaidie.
Ona venye mtoto analia hata nyamazi. Sasa nitafanya nini? Mama, kitu ya maana ni moja, mimi nakuambia. Ni kuamini mambo ya Mungu. Wewe unaamini Mungu?
Eh, naamini Mungu kabisa.
Unaamini Mungu ndiye atakusaidia?
Eh.
Unaamini Mungu ndio njia?
Eh.
Wewe unasema shida imekukumba, Bwana amekuacha.
Eh.
Mimi nitakuombea saa hii. Si ndio?
Eh.
Na nikikuombea Mungu atafungua njia yako.
Eh.
Si ndio?
Sawa.
Kama unaamini hiyo, wewe weka mkono, sema tu Mungu Baba, nisaidie siku ya leo.
Mungu Baba, Nisaidie siku ya leo.
Niweze kupita hizi mashida.
Niweze kupita hizi mashida.
Nirudishie familia yangu.
Nirudishie familia yangu.
Navunja minyororo yote ya ibilisi.
Navunja minyororo yote ya ibilisi.
Yale amenifunga, na yale pia imefunga mwenzangu.
yale yamenifunga, Na yale pia imefunga mwenzangu.
Mungu nifungulie.
Mungu nifungulie.
Sema amen.
Amen.
Mama, mimi nataka kukuambia kitu ni rahisi. Unaona hadi sasa mimi hata najua naogopa ama mtu amekuja tu.
Nataka uniombee pia mimi.
Sasa pia wewe si nimeo sema Mungu Baba.
Mungu Baba, Nisaidie.
nisaidie. Siku ya leo.
Siku ya leo.
Nifungulie hizi minyororo.
Nifungulie hizi minyororo Za shetani.
za shetani. Mimi sitaki kufungwa tena.
Mimi sitaki kufungwa tena.
Nirudishie mali yangu.
Nirudishie mali yangu.
Bwana yangu.
Bwana yangu.
Kazi yangu.
Kazi yangu.
Kila kitu yenye Mungu ulikuwa umeplan kwa maisha yangu nifungulie.
Kila kitu yenye Mungu ulikuwa umeplan kwa maisha yangu nifungulie.
Katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Sema amen.
Amen.
Mumeamini.
Eh.
Sasa mtaniacha. Yaani nimeomba lakini bado mtakuwa. Sasa mama unataka tufanye nini? Sasa ama nyinyi mnataka mimi najua mimi nitakaa tu na nyinyi hapa sasa. Sasa mimi sina otherwise. Mimi sina otherwise. Mimi nimewaombea. Mimi sasa ni kuacha tu Mungu Imani yenu ndio inawasaidia.
atende.
Naona kama mama imani yake ndio imefanya amerudi. Na watoto wake. Na venye tumesimama na maombi. Sasa tukikaa hapa mkianza hata kunipiga, nyinyi mtaweza nipiga. Mimi sika. Nyinyi unaona venye nyinyi wanawake. Alafu hata huyu kamera bado nachanganga. Wewe nashikwa mashati na wewe umesimama tu hapo hata kama wewe ni bubu. Si wewe unafaa unanisaidia? Huyu hata sijuangi zingine hata nilipata watu kama hao. Sasa naenda na nyinyi mnani. Siendi. Niliko tu siendi. I'm not going anywhere.
Hiyo miujiza itatendeka lini ndio tuamini?
Hata inaweza tendeka saa hii. Hata saa hii imani yako hata saa hii inaweza tendeka.
Sasa tuamini.
Nyinyi ni imani yenu. Unapata?
Ndio itatuokoa.
Kama vile mtume alisema wale wana imani na wale watasimama. Unaona vile Mungu amesema. Mambo hayo inafunguka.
Amen.
Unaona?
Tutaamini.
Lakini sasa mkikaa hivi mnaona naenda kidogo siendi, nawaonesha tu ati nikisonga kidogo. Si ndio? Sitaki sikimbii. Yaani hata yenye ni noma. Yaani hata mtaki hata nisonge.
Lazima tutendee tuko na wewe.
Sasa basi wacha tuache uwepo ishuke hapo. Haya, imbeni basi uwepo ishuke.
Wa milele, wa milele Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele, wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Wa milele, wa milele Mungu wa baraka ni nani?
Wa milele, wa milele Mungu wa baraka ni Yesu.
Anazungukia maisha yetu.
Anazungukia maisha yangu.
Anazungukia maisha yetu.
Anazungukia maisha yangu.
Oh, Yahweh.
Yawe, Yawe.
Yahweh, Yahweh.
Yawe, Yawe. Sasa unaona hiyo wimbo venye umeimba. Wa milele, wa milele ni
Mungu.
Anazungukia, anasumbukia, yani yeye ndiye ana take care ya maisha ya si ndio?
Ya yetu,
Ukiamini hivyo, anaoamini hivyo. Ethan, tumesema anaitwa Ethan.
Ivan.
Ethan. Unaona mimi yani namhurumia. Mtoto una njaa.
Wako njaa.
Yaani watu wanafungwa hii design. Itabaki Mama Martha nikuje na yeye. Awaambie kila kitu.
Itabidi ututafutie yeye.
Mimi sasa sijui hata nafanya nini. Hii ni noma. Hii ni hatari. Sijui hata nini ndafanya sasa.
Itabidi mtafute.
Itabidi nitafute Mama Martha. Sisi mko sawa? Mimi najua sasa ndawacha na amani, si ndio? Mimi yeye amani mbaki naye. Acha mimi niendelee kaende nikiomba. Si mko sawa?
Sean, mimi nataka Mama Martha. Na
Sasa nimekuacha na amani.
Hapana, mimi nataka Mama Martha.
Sasa wewe ukinifanya hivyo unaona mtoto huko analia. Ona sasa Sasa una sasa
Anatulia tu. Tunataka tu huyo Mama Martha pia tufunguliwe venye tunataka tumuone venye alimefunguliwa.
Mama, kwani hizi ni mambo gani? Mama wewe umetumwa. Umetumwa ama ni mbona
Hapana, tuletee huyo Mama Martha.
Sasa niwaletee Mama Martha afanye nini?
Tunataka tu tushuhudie pia sisi.
Sasa kama mna basi tu mimi sasa wewe utanifuata.
Hapana.
Sasa Mama Martha sasa wewe unajua mimi pale niko na pale Mama Martha yuko.
Tunataka tufunguliwe pia sisi, hizo minyororo tufunguliwe.
Sasa basi sasa si lazima unishike hivyo.
Haya.
Yaani wewe hutaki kuniachilia.
Huyo Mama Martha.
Wewe si uongee na mwenzako. Ongea na mwenzako hii kunishika hii ya wache.
Hakuna kukuachilia mpaka utusaidie, tupeleke kwa Mama Martha.
Sasa ni upo umekuja tuwapeleke kwa Mama Martha. Sasa hivi. Sasa Mama Martha, tuenda kwa Mama Martha kutafuta nini? Mtu mnafaa ni Mungu. Mama Martha mlisikia bwana yake, bwana yake alifunga, yeye amerudi na amekuwa na watoto wake. Na tutasaidiana tupate bwana yake. Mimi pia nyinyi ndawasaidia. Hiyo kuomba yenyu hapo ndaweka kwa maombi.
Kwa hivyo ni maombi tuombe ndio nini zetu zirudi sawa.
Sio mimi ndaweka kwa maombi. Kwa ile nguvu Mungu amenipatia ndaweka kwa maombi na ndaambia mtume shida zenu. Na mtume atanielekeza nini nafaa kufanya. Ndio kijana unaona vizuri sana. Kijana analia njaa. Sasa hizi ni mambo gani? Hizi sasa ni mambo gani?
Sasa tutaona huyo Mama Martha atuelezee venye alifanya ndio akafunguliwa.
Na Mama Martha aliomba. Tukakuwa hapa tukiomba usiku na mchana tukikesha. Unaona? Tukimuombea, tukiomba tukiomba mpaka ndio nini yake ikafunguliwa. Mlango yake. Yeye akatoka huko. Na alikuja akiniambia ameona watu wamefungwa na minyororo. Na wewe uko huku lakini kumbe umefungiwa huko. Unapata usi wewe. Maybe kitu tu ulifanya na bila wewe kujua ndio maana imekufunga. Sasa hizi ni mambo gani? Hata mtu akipata mimi nimeshikwa na wanawake hivi mtu atafikiria nini? Mwanaume
Tunataka tufunguliwe.
Basi mimi mtanifua. Sasa hata sasa tufanye namna gani?
Utuletee hiyo Mama Martha.
Mungu fanya miujiza na zako. Mungu watendee. Mungu watendee hawa.
Amen.
Mungu fanya miujiza kwa wanawake.
Amen.
Venye umefanyia mama Martha na watoto wake.
Amen. Amen.
Fanya miujiza.
Amen.
Tenda miujiza. Kwa sababu hii Mungu sasa mimi ama ushuke tu saa hii. Ushuke tu saa hii tukuone.
Ashuke.
Mungu ushuke saa hii tukuone.
Shuka baba.
Mungu shuka saa hii tukuone.
Shuka.
Mungu shuka. Fanya miujiza. Mungu tufanya miujiza, tuone hata useme jambo au wanawake waniwachilie uwatendee siku ya leo. Mungu fanya jambo.
Haya, ndio mtume, ndio mtume. Kumbe umefanya mambo ikafanyika.
Mtume. Sema aki Mungu kama mtume. Sema jambo haki ya hawa mama. Tenda jambo kwa hawa mama. Mtume fanya jambo. Sema jambo kwa hao, ona hata upepo imekuja. Watendee. Watendee. Haki watendee. Watendee kwa watendee, wafanyie watendee hawa. Umesikia venye tumeomba. Asante Mungu. Hadi upepo imekuja. Ndio hiyo. Hiyo ni baraka. Hiyo ikisikianga. Hiyo mnaanza kutendewa. Fanya miujiza. Fanya miujiza Mungu. Ndio hiyo baraka inashuka. Ndio hiyo baraka inashuka kwa wanawake. Ndio hiyo baraka. Oh, asante Mungu. Mtatendee mtume. Watendee. Watendee. Watendee.